By the way, usiwahi kubali mtu akakudharau. Usiwahi kubali mtu akakudharau. Sijui kama unaniget vizuri. Yaani usiwahi kubali mtu awe nani, awe nani. Yaani standard yenye yako yeye itusumbui. Awe na do, ana do, awe na nini. Hizo vitu zote yenye mnajua yenye mna feeling like huyu anafaa kunidharau. No. Mtu yoyote hafai kukudharau by the way. Don't allow that. Usiwahi jaribu. Ukiona tu kuna kapisi ya madharau kidogo hivi, step back. Ushaigundua tu kidogo hivi, songa nyuma kidogo. Ukishasonga hivi nyuma kidogo, alafu sasa ujiulize, na by the way sisi wote ni ma second hand. Yeah, songa nyuma alafu jiulize, na sisi wote tunakuwa ma second hand. Huyu anajifanya vitu gani huyu? Ukishakuwa na hiyo mentality ya kujua sisi wote ni ma second hand. Yaani ma second hand in terms ya karibu kila kitu. Acha niwapee mfano. Imagine, Wewe hapo unanitazama saa hii. Ulikuwa girlfriend wa mtu, ulikuwa boyfriend ya mtu, but mliachana. Sasa uko na mwingine. Sasa uko na mwingine, uko na boy mwingine, uko na chali mwingine, uko na dem mwingine. Hapo hiyo tunasemaje hiyo? Hiyo si ni second hand. Hiyo ni second hand mchu wangu. Hiyo yani hiyo ni second hand. Yani kila mtu, mtu yoyote, yani mnakwambia kila mtu ni second hand. Hakuna mtu ako na mtu wake original. Hakuna mtu ako na mtu wake original. Na kama uko na mtu wako original, comment pale chini. Original. Yani ni moriji. Anyway, si mkatae ku comment hapo chini juu nini. We comment tu kenye uta comment anyway. But me in short, mi najaribu kusema usiwahi kubali mtu akakudharau by the way. In whichever way. In whichever way. Usiwahi. Yaani anakudharau kama huu. Kama nani? Ametoa wapi hiyo nguvu ya kukudharau? Aje? Anaanzia wapi kwanza? Kwanza alianzaje kwa kukudharau? Mlifikishanaje hapo kwa madharau kwanza? Mlifikishanaje? Juu ukiona tu kadalili kidogo we mazee, shuka, shuka hiyo gari. Alright? Yeah, jifunze kushuka zile gari ziko na madharau by the way. Yeah, maze. Anyway, kwenye comment section unasema vipi? Sisi wote ni ma second hand. Kwenye comment section.